Wakulima wa zao la korosho wa Chama Kikuu cha Ushirika wa Wakulima Masasi, Mtwara na Nanyumbu walijikuta wakiibua shangwe na nderemo baada ya wanunuzi wa zao la korosho kwa msimu wa 2024/2025 kununua korosho kwa bei ya juu ya shilingi 4,195 na bei ya chini shilingi 3,440, jambo ambalo wakulima hao hawakutegemea bei hizo kujitokeza katika mnada wa kwanza wa zao la korosho. Mnada huo ambao umefanyika katika kijiji cha Nakachindu kilichopo wilayani Masasi mkoani Mtwara uliwakutanisha wadau mbalimbali wa zao la korosho, ambapo mnada huo umeendeshwa chini ya mfumo wa soko la bidhaa TMX na kusimamiwa na Chama Kikuu cha Ushirika Chamanku.
Haya wakulima hao imekuja baada ya takriban misimu 7 zao la korosho kutokuwa na bei ya kuridhisha, jambo ambalo wakulima wengi walitamani kutaka kuachana na kilimo cha zao la korosho kutokana na kutokuwa na bei za kuridhisha.
Wakizungumza na Masasi One Online TV, wakulima hao wameelezea juu ya furaha yao na kueleza kuwa kwani bei hizo hazijawahi kujitokeza kwa takriban misimu 7, huku wakiishukuru serikali kwa kufanikisha kusimamia bei za mazao hususan zao la korosho.
Kwa majina naitwa Faith Isa Milanzi, mimi ni mkulima. Nikiwa ni mkulima namshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa sababu mbaazi tulikuwa tunapika tu mboga tunakula. Imezidi kilo kununua shilingi 200. Lakini miaka yake hii mbaazi zimekuwa biashara, tunapata hela, watoto wanasoma, tunakula, hatuna shida. Alafu ninachoomba wanawake wenzetu, maana sisi ndio wanamama wenye masherehe, tupunguze masherehe, tukipata hizi hela tufanyie cha kufanyia. Mama Samia ametugea jamani, kutugea kupita hapa, kutupenda kupita hapa kwenda wapi? Mama yetu sisi anatupenda sana. Na sisi wanaume wanatunyanyasa sana wanaume zetu. Kazi tunafanya sisi wanawake, lakini wakipata hela wanaume ni kwenda kutafuta wanawake wanne wanne na kutuona sisi tuliyelima sio wanawake wa maana, hatujatimiliwa, watu chambe sijui Makenya, sijui mara nini, yani vitu kibao wanavyotunyanyasa sisi wanaume zetu. Lakini muda wa kufanya kazi sisi ndio tunafanya kazi, wakula wametulia huko. Kwa hiyo tunaomba jamani, waache tabia hizi wanaume zetu. Sisi tunamshukuru sana mama yetu, rais wetu Samia Suluhu Hassan. Mambo ya masherehe, narudia tena, sherehe ni sisi akina mama. Akina mama tupunguze masherehe. Tunavyopata hela tuwasomeshe watoto wetu, tulime mashamba yetu, tule wenyewe vizuri, mama yetu ametupendelea. No. Kwa hiyo ninachoomba ndio hicho, tumshukuru sana mama yetu. Mama yetu mwakani jamani, tufanye kumchukua tumkalishe kwenye kiti pale, tumpe bila kupingwa.
Kwa hiyo mimi nampongeza kwanza mwanamke mwenzangu, na mimi ninayeongea nikawa ni mwanamke. Zao la korosho limetanda bei nzuri mwaka huu, yani tunashukuru bei imekuja kali sawa sawa, mavuno ya mbaazi, ufuta, wenzetu kama waliokalima ufuta wamefurahia, mbaazi kufurahia, na sisi tunachoomba tufurahie mazao ya korosho. Na halafu sisi wengine tunasomesha watoto, bei kama hiyo tumefurahia sana. Tuwafundishe watoto wetu vizuri, wavalie vizuri, wapendeze vizuri, watapoenda shuleni wangali wamependeza. Kwa hiyo mimi ninachoomba, uchaguzi ukijalia mwakani utapita Mama Samia bila upinzani wa aina yoyote, maana tunashukuru kweli kuanzia zao la mbaazi, zao la ufuta mpaka siku hii leo hii korosho tunafurahia, yani tunafurahia wakulima wote wa korosho wa mkoa wa Mtwara, tunafurahia sana mazao ya korosho kwa bei yako ulioipanga. Kwa hiyo tunachomomba mkuu wa wilaya atuletee Mama Samia Masasi, tumuone kwa sura yake na tumpongeze mwenyewe, angali anajisikia, sio kama ya kwenye mtandao kama hivi.
Naitwa Tabu Mtingita, ni mchekeshaji kutokea Tanzania, lakini vile vile mimi ni Mmakonde kutokea Mtwara. Masasi kwangu, Mtwara kwangu, Newala kwangu, Tandahimba kwangu. Lakini vile vile mimi sio mkulima.
Sema nimefurahishwa na nimependa kwa mwaka huu kwa kitu ambacho kimetokea. Kwa kweli nimefurahi mno, sijai kuona. Kwa nini nafurahi? Naona na watu wengine wanafurahi kwa sababu kitu kilichotokea ni kikubwa na kizuri kwa wakulima. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuja kusapoti na kusikiliza mpaka hatua ya mwisho ya bei yetu itakuwaje. Lakini tumefikia pazuri. Korosho kilo 4,195 si haba. Kwa kweli mambo ni mazuri, wakulima wanajivunia kabisa, na vile vile tujivunie mama Daktari Samia Suluhu Hassan ameupiga mwingi sana, haijawahi kutokea. Wamepita watu wengi, wamefanya watu wengi, wameongea watu wengi, lakini mama haongei, yeye anafanya vitendo, si ndio? Kwa hiyo mimi nataka kusema wananchi vile vile, mama katufurahisha na sisi tumfurahishe, tujiandikishe katika daftari la kupiga kura, tujitokeze kwa wingi, tukajiandikishe, tumfurahishe mama kama na sisi alivyotufurahisha. Wana Mtwara, wana Mtwara, huu ndio wakati wetu. Tusidanganyike, mama kama mama ndio chaguo letu. 2025 mama ni wa kwetu. Asanteni. Vile vile nataka niwaambie hela ni nyingi, hela ni nyingi sana ambazo zinakuja kwa wakulima. Mimi nataka niwaambie watu wa kusini, watu wa Mtwara, punguzeni vigodoro, punguzeni ngoma. Wewe unacheza mtoto, unacheza nani? Fanya vitu vya maendeleo, jenga, fanya vitu vizuri ambavyo vitakukwamua hata baadaye uzeeni. Lakini wewe umepata hela leo hizi za korosho, mama kashaupiga mwingi, wewe tena unaenda kucheza ngoma. Na wababa nyinyi, kwa wanawake sita sita, huyo alibaki nyumbani anatosha. Tumia naye hiyo hiyo hela ya kilo 4,195 au basi.
Lakini kabla sijatanguliza kuzungumzia bei ya korosho, niseme tu Samia mitano tena, kwa maana kubwa kwamba ametuboresha juu ya korosho, korosho imepanda bei. Na binafsi wa korosho sisi kama wakulima tumefurahia bei ambayo imepatikana. Lakini pia nichukue fursa hii kumpongeza Waziri wa Kilimo Bashe kwa namna ambavyo amepigania huu mfumo wa manunuzi ya korosho kwa sasa. Pia ndio mfumo ambao unaweza kuwa umechagiza kununuliwa korosho kwa bei kubwa. Zamani alikuwa tajiri lazima anunue korosho kwa kupitia dalali. Dalali alikuwa anamlima mkulima. Lakini pia amepigania wakulima kukatwa tozo. Zile tozo zimeondolewa na zimekwenda kwa tajiri, ambako mkulima tumekubaliana sisi wenyewe tukatwe shilingi 100 tu. Kwa bei hizi, kwa namna ilivyochagiza, tunachukua fursa hii kuwashukuru sana watu wa serikali, kwa maana ya waziri, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa namna walivyofanya slogani kubwa ya kutupigania sisi kama wakulima tuweze kusogea mbele. Tunashukuru sana na tunaipongeza serikali yetu kwa namna yoyote ile, tuko pamoja na tutafanya kazi pamoja kama vijana wengine walivyotangulia kuwa kusema kwamba mama mitano tena.
Mimi ninachokisema, nawahusia sana wanamama wenzangu, hizi pesa tukishapata tutumie malengo mazuri, tusiendekeze tu kila miaka kufanya masherehe. Ina maana tufanye malengo ambayo yanastahili kuyafanya, kama vile kuyasomesha watoto, kujenga tu maisha nyumbani kama majumba, kuendeleza kama kununua mashamba. Kwa hiyo tusiendekeze kila mwaka kufanya masherehe, mpeni raha. Ndio ninachowahusia wakina mama wenzangu.
Jambo la kwanza ni waase vijana wenzangu hasa ambaye wanaishi kwenye familia hii ya Kusini, kwa namna mama alivyotupa shavu kubwa kutufanya Kusini tupendeze na tuishi maisha mazuri. Na wahasa sana vijana wenzangu, kwanza kuwa wafanyakazi, tuchape kazi kama inavyotaka kanuni ya taifa kwamba vijana au Mtanzania mzalendo lazima awe mfanyakazi. Kwa namna tutumie fursa hii, tukiwa wafanyakazi, tukifanya kazi kwa bidii tutapata pesa, na tukitumia fursa hii naamini hatuwezi kuwa wabadilifu kwa wazazi wetu, hatuwezi kuwa ni watu ambao wenye kukosa kuwa waaminifu. Na waomba vijana wenzangu tuwe waaminifu, tuchape kazi kwa namna tutumie fursa hii kwa jinsi mama alivyotupenda, alivyotutengenezea maisha bora kwa wakulima wa Kusini, hasa mimi kama mwana Kusini, kwa namna alivyoboresha mazao ya biashara ikiwemo ufuta, mbaazi na korosho. Hasa leo namna tunavyoona tunafurahi kiukweli. Kwa hiyo na hasa na mimi kama Mtanzania mwana TK asilimia, kama tunavyosema wenyewe wana TK, kama Mama Samia mitano tena, Mama Samia mitano tena.
Kama ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji, nitawasihi wananchi wangu au wakulima kwa ujumla, ili hizi pesa wasizitumie ovyo ovyo, wazitumie kwa malengo mazuri, wajiwekeze ili baadaye wasipate shida, pasiwe na shida.
Kama mnavyofahamu leo tuko kwenye mnada wa nne ambao unafanyika katika chama kikuu cha MAMCU ambacho kinahudumia wilaya za Nanyumbu, Masasi, Mtwara pamoja na Halmashauri ya mji Nanyamba. Na kama mlivyoona leo tumefikia bei ya juu kuliko minada yote mitatu iliyotangulia. Leo tumefikia bei ya juu ya shilingi 4,195. Kwa hiyo toka tumeanza minada mpaka leo bei ya juu kabisa katika msimu huu ni shilingi 4,195. Bei ya chini bado hatujajua kwa sababu minada bado inaendelea kwa siku ya leo. Na kama mlivyoona, kitu ambacho tumejifunza ni kwamba korosho zote ambazo zina ubora wa mzuri zimepata bei kubwa. Lakini pia hili ongezeko la bei kama mnavyofahamu linachagizwa na mambo mengi, ikiwemo matumizi ya mfumo wa TMX ambao ni wa online. Maana ni kwamba inaruhusu washiriki wengi kushiriki kwa wakati mmoja kule mtu aliko. Hata kama uko nje ya nchi unaweza kushiriki kwenye minada na ukaweza kununua korosho. Lakini pia ongezeko pia la uzalishaji. Mwaka huu tuna matumaini ya kuongeza uzalishaji kutokana na pembejeo za ruzuku zilizotolewa na serikali ya awamu ya sita. Zile pembejeo za ruzuku zimesaidia kwenye kuongeza uzalishaji, imesaidia pia wanunuzi wengi zaidi kuongezeka. Kwa mfano mpaka sasa tunavyoongea tuko mnada wa 4, tumeshasajili makampuni 83. Na kati ya haya makampuni 53 yamekamilisha taratibu yote na yanashiriki kwenye minada. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Zile pembejeo za ruzuku za bure zimesaidia kuongeza uzalishaji na zimeongeza ushindani kwenye biashara ya korosho na imesaidia kuvutia wanunuzi kuwa wengi zaidi na kuongeza ushindani. Pamoja na mwenendo wa soko kuwa mzuri, kama huna bidhaa nzuri, huna bidhaa ya kutosha, bado hutaweza kupata bei nzuri. Kwa pia korosho za mwaka huu zina ubora mzuri kwa sababu tuweza kudhibiti magonjwa na wadudu tuliwadhibiti. Kwa korosho zina ubora mzuri. Kwa hiyo wanunuzi wako tayari kutoa bei za juu kwa sababu ni bidhaa nzuri. Kwa hiyo wanahakika wakienda kubangua watapata value for money au watapata thamani ya fedha zao. Kwa kikubwa ambacho tunaenda kukipambania sasa hivi kama bodi ya korosho, kwanza tunasimamia sana swala la ubora. Tunapoona bei zinapanda, tunaongeza jitihada zaidi za kusimamia, kwa sababu ukiona unapanda usipokuwa makini utashuka. Kwa hiyo tunaendelea kudhibiti na kufuatilia ubora kwenye maghala. Kwa kwenye maghala yote, kwa mfano kama sasa hivi maghala yote ambayo yanatumika kwenye minada, pamoja na kuwepo kwa mwendesha ghala, pamoja na kuwepo watu wa vyama vikuu ambao wanasimamia ubora wa korosho, pia tunao watu wa bodi ya korosho ambao kwenye kila ghala la korosho. Kwa hiyo tunaendelea kusimamia ubora, lakini tunaendelea kuhamasisha wakulima kusimamia ubora na kupokea korosho kwenye vyama vya msingi, korosho ambazo ni bora. Lengo letu hizi bei ambazo ni nzuri, mkulima aweze kunufaika zaidi. Na kama mnavyofahamu mwaka huu tofauti na miaka mingine, miaka mingine bei mlikuwa mnasikia mnadani ilikuwa mkulima anakuwa kwenda kukatwa, lakini mwaka huu mkulima haendi kukatwa. Makato yote yako kwa mnunuzi. Kwa hiyo hela ambazo mnazisikia sasa hivi shilingi 4,195, 4,100 ni hela ya mkulima. Kama kuna makato ni madogo sana ambayo wamekubaliana wao wenyewe huko chini kwenye makubaliano yao ya vijiji au halmashauri za wilaya au mikoa, lakini makato yote yako kwa mnunuzi. Kwa hiyo wakulima msimu huu tukisha na mwaka jana kwa mfano walipata wastani wa bei ya shilingi 1874. Ina maana mwaka jana alikuwa anapata 1874, alikuwa anakatwa shilingi 207. Kwa hiyo anapata kama wastani wa shilingi labda 1600 kwa kilo. Lakini mwaka huu mkulima kwa bei za juu hakuna mkulima ambaye atakosa bei ya shilingi 3800, 3900 kwa kilo moja. Kwa hili ni ongezeko kubwa sana la bei ambalo lina tija kubwa sana kwa wakulima wetu. Tuna imani bei hizi zitachagiza sana katika kuleta maendeleo ya wananchi wetu wa mkoa wa Mtwara. Kitu ambacho tunasisitiza, fedha watakazozipata wazitumie kwenye shughuli za maendeleo.